Jina langu naitwa Josephat Bachubila, ni mwanasheria kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Tuko hapa kama ambavyo mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke wameandaa shughuli hii kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa manispaa ya Temeke kwa shida na matatizo mbalimbali walionayo, lakini sisi mahususi kabisa tuko hapa kama wanasheria na tunapokea kero mbalimbali, shida mbalimbali zinazohusiana na mambo ya sheria kutoka kwa wananchi wa manispaa ya Temeke na tunawaelekeza majibu kwa ajili ya shida zao hizo, lakini pia kama wanahitaji ushauri wa kisheria tunawapatia ushauri, na kama kuna nyaraka ambazo wanatakiwa kutengenezewa za kisheria tunafanya hivyo, na kila kitu kinafanyika hapa hapa uwanjani na wananchi wanatoka wakiwa wamepata majibu ya shida zao. Kwa kweli mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana, tunahudumia wananchi wengi kiasi kwamba inavyoelekea hata hizi siku 7 ambazo tutakuwa hapa Zakhem hazitatosha, kwani wananchi wameitikia kwa wingi na wamekuja wengi sana, mpaka tunafika jioni bado hatujawamaliza, tunaahirisha mpaka kesho yake tunakutana nao tena. Wananchi wengi wamekuwa na shida ya viapo kwa ajili ya kupata vitambulisho vya taifa, lakini pamoja na vyeti vya kuzaliwa. Inaonekana wengi wana tatizo hilo, na hata ukiona kule kwenye mahema ya watu wa RITA pamoja na NIDA kuna foleni kubwa sana. Hivyo basi inapelekea na huku kwetu sisi wanasheria kupata foleni kubwa ya wananchi ambao wanahitaji viapo kwa ajili ya kupatiwa vitambulisho vyao pamoja na vyeti vya kuzaliwa. Hapa tuko wanasheria wengi. Kwanza ofisi nzima ya sheria manispaa ya Temeke tuko hapa karibia zaidi ya wanasheria 10, lakini kuna wanasheria kutoka TLS DA chapter ambao wanatusaidia katika zoezi hili ambao wako zaidi ya 15. Kwa hiyo kwa jumla tuko kama 25 hivi wanasheria tuko hapa tunatoa huduma kwa wananchi. Kwa kweli kwa siku moja si chini ya wananchi, kwa kufuata uzoefu wa jana tumehudumia karibu wananchi 100 na zaidi, na leo nafikiri idadi itaongezeka zaidi. Toe rai kwa wananchi wa Mbagala na Temeke kwa ujumla wafike, tuko hapa kwa ajili yao, tupo hapa kuwapa msaada wanaohitaji ili sasa kero zao hizi zipungue na wasilazimike kusafiri mpaka makao makuu ya ofisi za manispaa ya Temeke kwa ajili ya kupata majawabu ya matatizo yao. Kwa hiyo wafike hapa kwa wingi, lakini wakishindwa kupata msaada hapa basi tutakuwa Mwembe Yanga kuanzia wiki ijayo, pia waje kule watapata kutatuliwa matatizo yao.